We kaa tu hapa ufanye biashara za hapa vile tunafanyanga. Na ukiangalia hizo biashara mtumishi wa Mungu amefanya na hakuna kitu. Kitu ilikuwa ni huko nyumbani ilikuwa ni baiskeli, ile imeisha pedals. Sasa nikaona kweli kuna sheria ilikuwa inapinga hiyo madhabahu, inapinga watu wasitoke waende Nairobi. Hata mimi kuenda Nairobi ilikuwa ni kung'ang'ana, isingekuwa ni Mungu singetoboa. Kwa sababu nilikuja mara ya kwanza nikasema hii Nairobi siwezi, nikarudi nyumbani. Wakati nilirudi huko tena nikasema hapana, hapana, lazima. Mama yangu akaniambia wewe toka, enda ujaribu kama wanaume. Nikatoka. Sasa wakati nikatoka, maisha ilikuwa inanisumbua karibu nirudi. Wakati nilikuja sasa nikapatana na wewe. Wakati nilipatana na wewe sasa ukaanza kunifundisha. Wewe ndio ulinipatia ukanivunjia ile sheria, ukanipatia mizizi ya kukaa Nairobi, na nimekaa Nairobi. Nairobi sasa imenikubali. Sasa mambo ya nakaa kidogo kusikia na nyumbani hiyo sina. Kwa hivyo mtazamaji, unapoambiwa kuna sheria, ziko sheria ambazo zimefunga watu. Unaona mnahangaika, kumbe unashindwa hii maisha ni nini? Kumbe ni ile sheria ambayo imewekwa. Sheria ziko, mtumishi wa Mungu, upige simu umuelezee ile sheria ambayo wewe umeona iko kwenu, kwa maana nimekupatia mfano.
Yes.
Na kuna zingine nyingi nitakupatia tunapoendelea, ndio ujue kwamba hii ni sheria, utaelewa hii ni sheria, si maisha ya kawaida. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo sheria sasa hii imetoka.
Amen.
Na hii sasa tuko sawa.
Amen.
Ndugu zangu wadogo wale wananifuata wako Nairobi, wanafanya kazi.
Amen.
Amen.
Lakini kitu niliona tofauti kwako, mchungaji, unajua tu kabla nikujue, ulipokuja kanisani, nakumbuka ulinipigia simu na ukaniuliza kama unaweza kuniona, na nikakuuliza ukaniambia uko na shida ya ndoa.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Mara mingi wanaume huwa hawaamini mambo ya shida ya ndoa.
Amen.
Yaani wanawake ndio mara mingi huwa wanakuja kanisani anasema ako na shida ya ndoa.
Amen. Amen.
Na ulipokuja ukaniambia umekosana bibi yako, hata unataka aende, na lakini umeangalia ukasema kuna mtu amekwambia kuna mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Na tangu nikakuombea, na unajua ulikuwa na ukombozi mkani vile nikakuombea ukakombolewa, ukakombolewa.
Amen. Amen.
So lakini kutoka hiyo wakati ndoa yako ikapona kabisa.
Ilipona mtumishi. Amen. So nikawaelezea pia hapo kwa ndoa ni sheria tu, ni baadhi tu ya sheria. Kwa sababu kwetu ile boma ya kwetu, niongelee village kwa maana hizi sheria kuna zile za village, za nyumba, boma, village, hivyo hivyo tukienda mpaka county. So ya kwetu ilikuwa kwamba ni polygamous. So mimi nilikuwa na bibi, nilikuwa na mke, tumekaa, tumezaa, tuko na mtoto. So wakati tulikaa ikafika kiwango mtoto alifika miaka 3, tukaanza kusumbuana. Tukasumbuana. Sasa ile sheria ilikuwa inanisukuma inaniambia hapana, juu mimi nilikuwa na ile kiburi ile ya Waluya. Nimesema mimi ni Mluya na napenda Waluya, Waluya nawapenda, si kuwaingilia, nawapenda, ndio chama sana. So wakati niliangalia nikasema ile kiburi ya Mluya mimi kwetu watu wanga tu wasichana tutafutuangi mabibi, yani we mwenyewe unaenda kutafuta.
Waluya wanajua kuoa.
Wewe unatoka kwa sisi tunajua wale Waluya huko. So nikasema mimi sitasumbuliwa na huyu, nitatoka niende nitafute. Nikakosana na mke, nikamfukuza akaenda kwao. So wakati alienda ndipo nikaanza kuuliza, hapana. Kwanza nilienda nikasimama mahali tu, haikuisha hata wiki, yeye akiwa ameenda nikaenda mahali kusimama, nikasema nataka kutafuta replacement. Nikapata hiyo siku. So wakati nilipata tukapanga akuje weekend Sunday. So before tufike hiyo weekend, nikapatana na rafiki yangu mmoja mahali, tukawa tuna share tu, nikamwambia wewe unakaa uko mzee katika mambo ya ndoa. Kwa nini mimi ndoa yangu inanisumbua? So nipatie experience kidogo unielezee. Sasa yeye hakunifundisha mambo mingi, yeye alichukua karatasi hii ambayo inaalika watu kwa kanisa, hiyo handbills, akanipatia, akaniambia mimi sitakwambia mambo mingi, wewe pigia huyo mtumishi atakusaidia.
Ile handbills, ile
Sasa mimi nikakaa nikasema sasa mtumishi, hii mambo ya watumishi nimekuwa nikisikia. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa kwa nyumba tu usiku, nikajaribu kupiga simu. Kupiga simu mtumishi hakushika, alikuwa ako busy. Nikasema ni ile tu kawaida, sasa sina. Lakini jambo la kushangaza mtazamaji, mtumishi wa Mungu wakati alipata hiyo missed call alipiga simu. Wakati alipiga simu tulikuwa tunaongea. Mimi nikasikia ile tu harakati ya kuongea, nikamwambia niko na shida fulani, nilikuwa nataka nikuone. Niliona kuna ni kama mawe ilitoka kwa kichwa ikaanguka chini pa. Wakati ilianguka, ule msichana nilikuwa tupatane naye Sunday, nikajikuta nimemchukia tu wakati huo huo. Nikamchukia, akapiga simu hata sikushika. Nikapata sasa nimeanza kutafuta bibi yangu ako wapi. Alikuwa ako kwao. Nikampigia simu, nikamwambia kuja, ile makosa yote umefanya nimekusamea na mimi unisamee yangu. Mtumishi wa Mungu nakwambia, wakati alikuja tukakuja kukuona.
Juu nilimwambia kuja kwanza tuende tumuone tuombewe ndio tukuje. Mimi jambo linishangaza wakati tulikuwa tumekaa na wewe. Hiyo jambo nakumbukanga mpaka sasa hii. Wewe ukaanza kuambia mke wangu, huyu mzee wako alikuwa ametafuta mtu anataka kuoa akuache.
Na huko umeniambia.
Na sikuwa nimekuambia hiyo jambo ukauliza ni ukweli, nikajaribu kunyamaza lakini nikasema hapana. Hiyo jambo ikanishangaza, nikasema ai, nikajua kuna kitu hapa lazima nijifungue. Ndiposa nikajifungua nikakwambia kweli nilikuwa nimepata mtu, lakini wakati tumeongea na wewe hiyo roho imeondoka. Saa hii ndoa yangu imepona, tunakaa vizuri, tunakaa na nilikuja kupata mtumishi kumbe, especially watu wa kwetu. Mimi napenda wa kwetu juu nimelelewa huko. Wakati unakaa vizuri wanasemanga umekaliwa na mke. Mimi nasema afadhali wangu anikalie, lakini nakaa vizuri, amenizalia watoto warembo, tunakaa vizuri, ndoa imepona. Na saa hii sina haya ya kusema kwamba Mungu amenisaidia kupitia mtumishi wa Mungu Apostle pale pale kanisani ya Apostolic Glory Church. Nilifika pale na shida ya ndoa. Mimi sikuwa naenda pale ati sikuwa naenda kwa Apostolic Glory Church, sikuwa naenda pale naenda kushiriki, sikuwa naenda kuomba kazi. Nilikuwa naenda pale mtumishi aniombee shida ya ndoa. Mimi ni wale wanaume ambao walienda kuripoti mabibi kwa kanisa. So ninashukuru kwa sababu baada ya hayo yote, mtazamaji, ndoa yangu ilipona na wewe yako itapona, kwa maana ni ile sheria ya polygamist ilikuwa inaongea. Hiyo sheria mtumishi wa Mungu aliweza kuvunja hiyo sheria. Saa hii haina mamlaka, iongei. Saa hii ninakaa vizuri, nashukuru sana. Wewe yako leo inaenda kuvunjika, hiyo sheria iliwekwa.
Sawa sawa. Dakika moja tu naomba kwamba ukaweze kuangalia kuona ukombozi wake.
Nashukuru sana.
Anaitwa Pastor Lubanga, lakini utaona ukombozi wake na ndoa yake ilipona kabisa.
Amen.
Baada ya kukombolewa kwake, alipokuja kwa madhabahu alikombolewa.
Amen. Amen.
Nataka ujue jambo hii, jambo ni real.
Amen.
Ili mtazamaji uchukue nafasi ukuje one on one, ukuje ukombolewe, ama ukuje pia katika ukombozi siku ya Wednesday ama siku ya Tuesday, na pia hata Jumapili ni siku ya ukombozi.
Amen. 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 Amen.
Unapata kwamba kuna mambo ambayo katika maisha yako, maono yako imefungwa, chochote unajaribu kusonga na kupanda mbele huwezi kusonga, kwa maana kuna sheria.
Amen.
Kumbe kuna sheria iliyowekwa. Sasa nataka ubarikiwe na hii ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utaona vile ambavyo vile Mungu alimfungua.
Amen.
Achilia haraka. Fire ndio, fire ndio, fire ndio. Kimbia, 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 kimbia. Kisirani, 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 chomeka, kisirani kichomeke, kichomeke, chomeka, chomeka. Piga ndurende, piga ndurende, piga ndurende, kimbia, piga nduru. Anshini, anshini, chomeka na moto, chomeka. Kila wewe kukurudisha nyuma, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka, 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 piga, chomeka, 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 chomeka. Achilia, chukua mizigo, toa mizigo haraka, toa mizigo, toa mizigo haraka, toa mizigo, toa mizigo yote. Spray your match, spray your match. Toa mizigo haraka, toa hiyo mizigo, toa mawazo, toa yote, toa mizigo yote, toa mizigo yote. Achilia, toa mizigo. Huyu ni wa NGC, huyo ni fire, huyo ni fire, huyo ni fire, huyo ni fire. Wewe toa nyoka zako, toa nyoka zako. Hiyo hiyo, toa nyoka. Nilikwambia utachomeka, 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 chomeka, chomeka, chomeka. Tuma fire, tuma fire, tuma fire, tuma fire. Uchanganyikiwa, uchanganyikiwa. Kisirani, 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 piga rukuba, unakamatwa, piga rukuba, piga rukuba, kisirani, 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 wewe kisirani, kisirani. Toa mizigo haraka, toa mizigo, toa mizigo haraka, toa mizigo, toa mizigo yote. Spray your match, spray your match. Toa mizigo haraka, toa hiyo mizigo, toa mawazo, toa yote, toa mizigo yote, toa mizigo yote. Achilia, toa mizigo. Huyu ni wa NGC, huyo ni fire, huyo ni fire, huyo ni fire, huyo ni fire. Wewe toa nyoka zako, toa nyoka zako. Hiyo hiyo, toa nyoka. Nilikwambia utachomeka, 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 chomeka, chomeka, chomeka. Tuma fire, tuma fire, tuma fire, tuma fire. Uchanganyikiwa, uchanganyikiwa.
Kisirani, kisirani, kimbia, chomeka, yo, chomeka, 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 toa mito. Mama, umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka nini? Toa haraka. Nini umeweka? Umeweka nini?
Tumefunga hii miguu hii.
Mumefunga? Umefunga nini kwa miguu?
Tumefunga asisonge. Asisonge.
Asisonge. Umefunga asisonge.
Wewe unavuta na sisi tunavuta pande hii.
Kwa ninavuta na nyinyi mnavuta.
Sisi tunamvuta.
Mnamvuta. Kwa miguu hamtaki msonge na kwa kichwa.
Kichwa. Tumeweka. Mawazo yake tumekamata. Nafika masaa. Anachoka. Anachoka tu.
Anachoka.
Anasikia akae kwa nyumba. Nataka akae kwa nyumba.
Akae kwa nyumba.
Akae tu kwa nyumba. Akae, lakini akifikiria hapo kuna mtu anaitanga daddy daddy. Daddy ndio nani? Hata atakangi kuita hii jina, lakini akiita hivi jina tu anaanza kujisikia tu ameanza kufurahia. Anaanza kusikia kuja kumuona.
Mumwachilie. Tuma moto. Tuma moto. Haraka. Muende kabisa. Muende kabisa. Usu moto, tuma moto. Ndio. Ndio sasa. Wanachomeka, wanaochomeka, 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 wanachomeka, wanachomeka. Mababu, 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 mababu ya mababu. Maagano, maagano. Ninavunja, ninavunja. Piga uende. Piga kubwa. Dorokuba. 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 In the name of Jesus. Out. Kuzimu in the name of Jesus.
Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Naamini ya kwamba umeweza kukombolewa. Huyo mchungaji tuko naye hapa studio, ambaye nimesikia nikwambia ya kwamba alikuwa na roho hiyo ama alikuwa amefungwa. Amezungumzia kuhusu sheria na akasema kwamba hizo sheria zilikuwa zinafanya kazi. Ameongea kuhusu pia akasema kwamba baba yake alikuwa na hiyo kifungo, alikuwa na hiyo kifungo, na kifungo hii ni kifungo ambao kinaweza kutesa mtu sana. Unaona sasa, kinaweza kukuhangaisha, unaona. Lakini umesikia vile ambao nimeachilia fire. So unajua wakati ambapo unakuja katika ukombozi, Mungu ni moto ula, huwa anachoma hiyo sheria, inakuwa powerless, inakuwa haiko kabisa. Alafu sheria yake sasa ya kubariki, ya baraka. Kwa maana sheria ya Mungu ni kubarikiwa.
Yes.
Genesis chapter 1 verse 28 inasema kwamba Mungu alipoumba Adam nao, he blessed them. Akawabariki, akawaambia kwamba mwaende wazae matunda, akawaambia kwamba wazaane na wabarikiwe. He blessed them. Lakini unapata kwamba kuna sheria nyingine ya kwamba wakati ambao tulikuja tukatoka kwa Mungu, kupotoka kidogo hivi tu unakuja unaimbiwa na unawekwa katika sheria ambayo ni sheria ya utumwa. Unaona kwamba unapata kwamba pesa mikononi mwako haiwezi zikakusaidia. Ni magonjwa, unapata kwamba nyumba yako iliwekwa sheria ya magonjwa. Sheria ya magonjwa, unapata magonjwa ni yapo, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa yasiyopona. Elewa hiyo ni sheria. Kuna mambo mengine si kwenda tu hospitali, si kwenda hospitali, no. Unapoangalia unaona kwamba hii mambo si mambo ya kawaida. Una magonjwa imejaa hapo, na mende zimejaa hapo, nyumba imejaa panya, nyumba imejaa kunguni. Kumbe ni maroho, kumbe ni mapepo. Kuna sheria iliyowekwa. Biblia inasema vizuri, Paulo akasema vizuri, akaiweka vizuri. Anasema kwamba verse 15 anasema kwamba maana sijui nifanyalo. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nichukiao ndilo ninalolitenda.
Natenda.
Unapata unaishi maisha yale unachukia.
Yes.
Unaishi maisha yale unachukia. Hiyo nyumba unakaa ni ile nyumba unachukia. Maisha unakaa, yani unaona kwa nini? Kwa sababu kuna sheria. Kuna sheria. Mtu mmoja akasema kwamba usipojipanga utapangwa. Nasema njoo mtazamaji. Uwe nafasi ukuje ndugu. Ukuje niweze kukufungua, uweze kufunguliwa. Vile ambavyo huyu mchungaji alifunguliwa, anaishi vizuri, sasa wanafurahia. Anaishi vizuri na familia yake. Alikuwa hana ndoa, akakombolewa na akapata ndoa. Anaishi ni sasa wanaishi vizuri, wana amani, ni watu wamebarikiwa, wanatumikia Mungu katika haya madhabahu ya NGC.
Amen. Amen.
Karibu sana mtume.
Asante Apostle.
Yes.
Mtazamaji, jinsi ulivyosikia na umeona, ni ukweli kabisa tukikomenta maandiko. Kweli kunazo sheria na haijaanza tu hali ya usemi.
Shetani hana chochote chochote. Shetani huwa anafuata ni eagle spirit, anaiga kutoka kwa Mungu, maana alijua sheria ziko.
Yes.
Na kweli kwa Biblia katika Old Testament tunakumbuka wakati wa Musa sheria zilikuwepo na zilikuwa zinazingatiwa zaidi.
Yes.
Lakini maandiko yanasema kwamba we are not under law.
Yes.
We are under grace of God.
Yes.
Sisemi tuache maandiko yale. Ndio mtazamaji, unaweza ukauliza jinsi ulivyofundishwa kwa ile level ulifundishwa. Yesu hakuja kuondoa sheria, alikuja kuzitia nguvu. Sikatai ile maandiko kweli.
Yes.
Lakini unaelewa tungekuwa tunaishi katika roho, katika hali ya sheria, hatungepona wapendwa.
Yes.
Tungekuwa bado tungali tumefinyiliwa.
Yes.
Maana hizo sheria basi kuna roho ilichukulia, ikatoa katika spiritually, ikaleta katika physical.
Yes.
Yes.
And that's why tunaumia namna gani? Kumbuka yule mwanamke alikutwa pale katika uzinzi. Wale wapendwa wenzake wenzie wangemuelewa, wangeelewa ni udhaifu wa mwanadamu kama kawaida.
Yes.
Lakini hawakuwa na uwezo wa kuongea ila kutumia zile sheria.
Yes.
Wakakimbia wakamwambia Yesu, angalia, huyu tulimkuta akitenda hili na hile, ule uzinzi na sheria za Musa walikuwa full combat.
Yes.
Walikuwa strong. Maana kuna mahali wa kujishikilia katika yale maandiko ya sheria.
Yes.
Yes.
Wakasema na sheria za Musa zilisema, ziliamua, zilinena hivi, mtu kama huyu akikutwa akifanya uzinzi auliwe kwa mawe. Kwa hivyo walikuwa tayari wamuue.
Yes.
Wangemuua. But we thank God this today. We are under law. We are not under law. We are under grace of God.
Yes.
Yesu yeye akajua hawa hiyo bado wote ni wake, lakini wamefungwa na zile sheria za Musa. Yeye hakuongea, maana sheria kweli zilikuwa zimesema, lakini hawatambui tuko katika grace. Akainama chini, asiongeleshe yoyote.
Yes.
Hawakuelewa chochote alichoongea. Aliyenena maneno pale, aliandika. Wao wenyewe waliposoma, kila mmoja mmoja alisoma akaelewa.
Yes.
Akajikuta, oh, kumbe kama ingekuwa ni sheria hatungekuwa hata mtu mmoja hapa. Basi wakaondoka one by one.
Yes.
Yesu akiinuka asione mmoja, akawauliza basi, mstaki wenu yu wapi? Kasema hatumuoni. Hata wewe enda, dhambi zako zimesamehewa.
Yes.
Nasema namna gani wapendwa? Hizo sheria bado zingali zimefunga watu nyumbani.
Yes.
Jinsi unavyosikia maandiko kupitia kwa mtumishi wa Bwana Apostle akieleza.
Yes.
Kweli kabisa, hata ninakumbuka kwa boma watu wengine hawasomi.
Yes.
Unakumbuka wazee wale generation to generation.
Yes.
Wakasema kwetu, maana walikuwa na mifuko. Wakasema hapana kusoma, ni kufungulia mifuko na kupeleka kwa msitu kulisha.
Yes.
Maana ilikuwa wasisome, maana wakienda kusoma mifuko itachungwa na nani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazamaje vile unavyosikia. Na hiyo sheria ikawa imekamata watu. Hata wasichana hawakuwa wanasoma. Ikawa boma kweli wafumbavu wamepatikana. Tazamaji, huenda ikawa ulipitia hayo, si kupenda kwako.
Yes.
Kuna neema, kuna neno inaweza kukufungua kutoka kwa hizo sheria.
Yes.
Na ikawa kwa boma masomo hakuna. Na hiyo roho kuna wengine wamefuata hata wale mtumishi tunaposema.
Yes.
Hata wamefungwa na hizo sheria.
Yes.
Wanasema mtoto asome akifika 8 akwame hapo.
Yes.
Hata asiende form 1 to form 4.
Nikitia hiyo neno moyo nguvu kidogo.
Yes, Yes, mtumishi.
Asante sana mtume.
Yeah.
Tusomee kitabu cha Kutoka chapter 8 verse 28. Usikie sasa vile anasema ni ukweli.
Yes.
Unapata ya kwamba kuna neno lililonenwa.
Yes.
Kuna mtu alinena. Na hao watu ni wale ambao wana authority. Wana authority. Unaona sasa hawa kama vile umeelezea, hawa walikuwa wanataka kujifisha kwa Musa.
Yes.
Unaona sasa, lakini walilete mwanamke. Si walilete mwanamke, hawakulete mwanaume.
Hawakulete.
Unaona? So sheria hizi ni za injustice, ni za demonic.
Yes.
Unaona sasa? Kwa maana mwanaume anjaletwa. Huwezi fanya mwanamke ameletwa. Lakini yule mwanaume alikuwa anafanya uzinzi naye. Ako wapi?
Hakuletwa.
Labda alipeana kitu kidogo. Sasa unaona? Kwa nini mwanaume asiletwe hapa? Mwanamke amepatwa akishika akifanya nini? Na Biblia huwa inasema kwamba walikuwa wanataka kumjaribu Yesu.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wanajua hata kile wanafanya. Huyu mwanamke wanamuonea. Hebu tusomee Roma, no, Exodus chapter 8 verse 28 inasemaje?
Kutoka 8:28.
Yes.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa muende ili mchinjie dhabihu Bwana.
Yes.
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Lakini hamtakwenda mbali sana. Sasa unaona, wakati Farao alipingwa na Mungu, alipingwa na Mungu sana.
Yes.
Ikafika mahali akamwambia Musa, kwa sasa, kwa sababu mimi nimesarenda, nitawapatia ruhusa muende mkamchinjie Mungu hiyo sadaka vile mnasema huko jangwani.
Yes.
Lakini hata kama nawapa ruhusa, hamtaenda mbali sana. Sheria hii, sheria inaweza kuwa ni neno limenenwa katika mboma.
Yes.
Ni mtu yes, ni neno katika mboma. Italeta limitation. Unapata kwamba katika maisha yako unapata pesa lakini bado kuna kipimo, kuna limitation, huendi mbali. Unapata kwamba unaweza kuolewa lakini hata ukiolewa ukai kwa ndoa.
Yes.
Miaka miwili unapata uliolewa lakini mahali haipelekwi, haiende kuliko. Wakati mnapanga, kuna mama mmoja aliniambia kwamba alikuja kaniona akaniambia, Apostle, niombee kwa maana mimi nashindwa ni kwa nini huwa tunapanga na mzee anapanga kupeleka mahali. Akaniambia kwamba wakati nini ilifika, alikuwa anataka kupeleka last year mwezi wa 8.
Yes.
Akaniambia kwamba kitu kingine ilitokelezea. Akasema baba yake alingojeka hiyo pesa akatibu baba yake. Akaniambia tena wakapostpone tena, wakiendelea sasa, wakiendelea pia baada ya miezi 3 jambo lingine likatokelezea.
Yes.
So akaniambia nimeona hii jambo si jambo la kawaida, wacha nianze kumuombea. Wanasema kwamba kumbe imagine ni wanasema kwamba sisi ni maroho za mababu. Hapa watu hatukubali ndoa.
Yes.
Hatutaki ndoa. Unaona? Unajua ndoa ni mahali.
Sheria.
Ukiona ulipiwi ndoa mahali ipelekwi, elewa kwamba hauko kwa ndoa.
Yes.
Ndoa inawekwa tiki na mahali. Na ukiona kuna hiyo pingamizi, elewa kuna sheria. Kuna sheria kwenu ya kwamba msiolewe.
Yes.
Unapata kwamba mumeolewa watu kama mumeolewa kama watano ama watatu, lakini hakuna mmoja alipelekewa mahali.
Yes, hakuna.
Hakuna mmoja ambaye unaona. Wengine unapata kwamba hata mahali haijapelekwa. Unapata wengine hata mzee aliyo na nini ajienda kwenda kwenu. Yaani hiyo tena hiyo ni ndoa aina gani? Umekaa miaka 3 mzee, hata watu wazazi wa mzee hawajaikanyaga kwa boma. Waone mahali waongee na wazazi, waone mahali ambapo ulitoka. Elewa kuna sheria ambayo iko katika boma. Kuna sheria inapinga ndoa. Kuna sheria inasema hata ukiolewa utakaa kwa ndoa.
Yes.
Kuna sheria nyingine inasemanga kwamba hata ukipata pesa kuna limitation.
Yes.
Kuna wale wamewekewa huwezi pata zaidi ya 10,000, huwezi pata zaidi ya 100,000, hata wengine huwezi pata zaidi ya 1 million.
Yes.
Unaona pia hiyo ni sheria. Kwa hiyo unapata kwamba huwezi pata, kuna mambo makubwa huwezi ukapata. Mtazamaji, utapokuja katika kanisa na utapokuja katika kanisa ukuje kuniona, unaweza kuja kuniona. Mimi sikwambii ukuje ushiriki, lakini pia naweza sema pia ukisikia kushiriki wewe unaweza kushiriki, kwa maana lazima pia utafute madhabahu ambayo inakutetea, madhabahu ambayo iko na nguvu, iko na nguvu.
Yes, yes.
Maandiko inasema kwamba usitoe sadaka yako kila mahali popote uonapo, lakini mahali Mungu anapokuchangulia, kwa maana kuna mahali utatoa sadaka na utaona tofauti kwa maisha yako, utaona ukibarikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Unaweza kujoin kanisa, mambo yako isabaratikia hapo,
Amen.
Yes.
hata ndoa iishie hapo.
Yes.
Kuna watu unapata kwamba unaingia kwa kanisa ndoa inaisha.
Yes.
Unaingia kwa kanisa unashindwa. Kumbe yale madhabahu ni madhabahu ambao, yale madhabahu si madhabahu ya ukweli. Yale madhabahu haina nguvu. Yale madhabahu si ya ukweli.
Yes.
Sasa kwa nini uingie kwa kanisa? Umejoin kanisa, kazi unafutwa kazi, unasimamishwa kazi, mambo inasabaratika, na umekimbilia Mungu. Ukikimbilia Mungu unakombolewa.
Yes.
Ukikimbilia Mungu katika madhabahu ile iko na ukweli, utaanza kuona utofauti katika maisha yako.
Yes.
Kwa hiyo nataka uelewe kwamba uelewe hayo mambo vizuri. Nataka tuweze kupewa ushuhuda mmoja tunapoendelea, na itakuwa ni jambo mzuri. Tupewe ushuhuda mmoja hapa. Nataka nikupewe ushuhuda mmoja, na kwa hiyo mtazamaji utaweza kusikiza na kutazama hii ushuhuda, na tutaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes, ili ujue kwamba kuna uelewe pia, nasema tu uelewe kwamba kuna sheria hizi, na hizi sheria zinaweza kufunga, zinaweza kufunga maisha yako, na wewe ukaanza kuona ni jambo la kawaida, lakini nasema kwamba njoo, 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 njoo ukombolewe.
Yes. Yes. Yes.
Waacha kungojea ngojea, waacha kupostpone kukuja.
Yes.
Unasema nitakuja hiyo next week, nitakuja, inasema kuja saa hii, kuja saa hii. Biblia inasema kwamba wokovu ni sasa. This is the day of your salvation.
Yes.
This is the day of your deliverance.
Yes.
Chukua hatua na ukuje usaidiwe, ukombolewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen tena.
Kwa majina naitwa Davini Kerubo. Kuna siku nilikuja hapa Siku ya Friday kesha.
Amen.
Wakati nilikuja, apostle akasema mwenye ako na kitu alete ya mtu aombewe. Mimi sikuwa najua kama kuna kitu inaletwa juu Sunday sikukua.
Amen.
Sasa mimi nikaandika jina. Kuna bibi ya brother yangu anakuanga, yani kichwa imeharibika ni kama wazimu, yani hajielewi, yani amekaa anakaa peke yake. Sasa hatujui shida ni nini. Sasa hiyo siku mimi wakati nilikuja Kesa nilisema mambo yangu wacha niweke kando.
Amen.
Nataka kuombea bibi ya brother yangu.
Amen.
Kichwa yake ikuwe mzuri, afanye kazi yake.
Amen.
Sasa wakati apostle alisema mtu alete kitu yenye ameleta hapa, mtu unataka kuombea hii kesi, ulete kitu yenye umeleta. Mimi nikachukua imani nikaandika jina hapo nyuma. Wakati niliandika jina watu wakaleta wote. Mimi ndio nilipeleka hapa wa mwisho nikaleta hapa. Wakati nilileta hapa, apostle akaombea. Wakati aliombea nikaenda kwa nyumba asubuhi. Asubuhi hiyo mamangu akanipigia simu akaniambia, unajua huyu bibi ya brother yako amesema hapa iwe sijui nini anyolewe nywele atengenezwe, Sunday ataenda church.
Amen. Aya, simama ushangilie Yesu. Yaani anafunguliwa. Hello, hello. Karibu sana Jirani Mwema TV. Kuna siku nimetenga, na hizi siku ni siku ambazo za ibada ya ukombozi, uponyaji na unabii na pia mafundisho. Unafanya kazi gani?
Mimi nabeba nyota za watu.
Unabeba nyota za watu. Unapeleka wapi?
Huko baharini.
Huko baharini.
Nikaenda nikamwona huko kwa one on one.
Amen.
Nikamwambia niko na ugonjwa ya HIV AIDS.
Amen.
Penye nilimuona akaniambia utapokea uponyaji huo, utapona.
Amen.
Kwa imani.
Amen.
Nikaenda next tena nikapimwa nikapata niko sawa.
Wakati ambapo mamajusi walipita kwa Herode wakienda kumwona Yesu, lakini Yesu alipozaliwa, lakini wakati walienda baada ya kumwabudu na kutoa dhabihu zao ambazo ni za maana, zilikuwa za dhamana sana. Baada walipotoa katika ndoto, Mungu akawatokelezea wasipite katika njia ya Herode. Unaona, God gave them direction. Hizo siku ni siku ya Wednesday na Friday kuanzia saa 3 kamili. Hiyo ibada inakuanga imeanza, ambayo ni ibada ya baraka sana, ni ibada ya maana sana. Watu wanajaa hapa kanisani wakingojea ibada hiyo. Wengine hata wanakujanga Tuesday wanalala kanisani wakingoja ibada ya Wednesday na ibada ya Friday. Ibada ya baraka sana. Nataka nikukaribishe. Uko na mgonjwa, mlete siku hiyo. Uko na shida ya ndoa, kuja hiyo siku. Uko na mtu ako na mwenda wazimu, shida yoyote, nasema lete kuja siku hiyo ambayo ni siku ya Wednesday na Friday. Hiyo siku kuja, utashuhudia ukuu wa Mungu, utaona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Karibu sana kwa ibada hizo. Ndio mimi nasema ya kwamba wewe kuja uwe na ushuhuda wako. Uwe na ushuhuda, ujue Mungu anatenda. Kwa nini uendelee kuumia? Kwa nini uendelee kuteseka? Kataa mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kuhangaika kwa jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo, na uchukue hatua ukuje. Kataa hiyo roho, kwa maana miaka inasonga. Sasa miaka inaendelea kusonga, unapata wanaume wanakutupa, wanabadilika. Kuja ili uweze kukombolewa. Kuja nikuombee, utafunguliwa kabisa kabisa. Yesu amenitia mafuta kwa ajili ya kusaidia watu wake, kwa ajili ya kukomboa watu wake, na nakwambia kwamba utafunguliwa kabisa, utakombolewa kabisa. Nashukuru Mungu, leo tulikuwa na ibada ambayo ilikuwa very powerful sana. Unaona, very powerful, ambao watu wamefunguliwa, watu wameona Mungu. Na mimi nasema ya kwamba kuja siku ya Wednesday, unaweza attend ibada hiyo na utaweza kubarikiwa. Tunakuja katika ukombozi, na siku ya one on one nisema kwamba ni siku ya Tuesday ambayo una mambo yako unahitaji kuelewa, unataka kuelewa mambo ya nyota yako, unataka kuelewa mambo ya huduma, vipawa, mambo ya namna hiyo, na pia unataka kujua direction ya Mungu. Kuna watu ambao pia unapata kwamba hawajui mapenzi ya Mungu katika maisha yako, na ndio nasema kwamba unakuja unamuona nabii vile ambavyo Sauli alienda kwa Samueli, nabii Samueli, na hakuwa anajua kama Mungu amemchagua mfalme wa Israeli, yeye alikuwa anatafuta punda. Kuna watu ambao wanakuja kuniona lakini wanashangaa sasa, hata nawaambia zaidi kuliko Mungu anafunua mambo mengine na milango ingine na inafunguka. Kwa hiyo nasema kwamba Kuja ili uweze kubarikiwa. Nasema njoo, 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 ni wakati wako, ni wakati wako. Sema mwaka ni wako, kuteseka umeteseka ya kutosha. Nasema njoo, maisha yako itabaki vile tena, utafunguliwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Utafunguliwa, utaishi maisha ya kubarikiwa, utaishi ile maisha yako. Kunapata kwamba kuna sheria kama ile imesema kwamba kuna area zingine unapata kwamba kuna area zingine unapata katika village, unapata hiyo village kuna sheria za umaskini, yani hiyo village ya umaskini ni area ya umaskini. Kuna ingine unapata hiyo village watoto walifungwa wasomangi. Sasa hata kama wako, hata kama anasomea asomei ushangu, lakini sasa kuna sheria iliwekwa katika nini, katika village inafanya kazi, kwa maana hapo ulizaliwa ndipo kuna address yako, mahali umetoka ndio kuna address yako, na kile wanafanya watu wanaofanya kazi katika ufalme wa giza hawahitaji mambo mengi. Ndio unaona kwamba wanaendanga ushangu mahali ambapo ulizaliwa, wanashota mchanga, wanashota mchanga wa kaburi, wanashota mchanga kwa mboma, na maana ile mchanga hapo ndio ulizaliwa na hapo ndio umetoka. Ndio unaona hata ID yako, ID yako tukitaka kujua kwenu, tunajua, tunaenda kwenu, ID itatupeleka kwenu tujue.
Ndiposa mtumishi, nikukate kidogo, umesema hapo kwa address, nikakumbuka. Unaona, mimi nimekuwa na shida ya ndoa nikiwa Nairobi, na hizo shida za ndoa zimekuanga ushago. So mimi nilikuwa nafikiria sasa niko Nairobi, mimi yangu nitakuwa sawa. Hiyo shida iliniandama kutoka ushago mpaka hapa Nairobi.
Yes.
Tumekuwa tukisumbuana na mke hapa Nairobi. Nairobi. Huko nyumbani nilikuwa naona baba yangu akisumbuana na mama yangu na mama yangu village watu wanasumbuana. So nikafikiria mimi nimetoka huko, mimi niko Nairobi, sasa mimi niko safe. Address iko nyumbani. So wanakufuata tu, hiyo sheria ilitungiwa nyumbani.
Address inakuanga nyumbani.
Huko
Ndio unaona nikisema ukitaka ujue shida yako inatoka wapi, unaona kama vifungo vinatoka huko ushangu.
Yes.
Unaona kwamba vinatoka huko nyumbani. Yaani mwenye kukufunga ni ushangu, ni village, ni katika familia. Unaotaka kila wakati wote. Unaona, unaotaka kila wakati wote uko ushangu, uko primary.
Yes.
Uko primary. Yaani unapata kwamba uotangi ukiwa uko campus, utangi ukiwa uko secondary, na ulienda secondary, unaotanga tu ukiwa uko primary, unataka ukiwa na mwalimu wa zamani hata labda hata alikufa.
Yes. Mimi nilikuwa naota hizo ndoto.
Unaotanga ukifanya mtihani, unaona ukiwa na classmate yule wa zamani, yaani wa zamani mpaka na marafiki wa zamani.
Yes. Yes.
Unapoota hizo ndoto unaelewa kwamba, elewa kwamba kile kinakukula kinatoka mashambani, kinatoka mashambani.
Yes.
Na ndio Biblia inasema kwamba utabarikiwa mjini na mashambani.
Mashambani.
Sasa haya madhabahu ya mashambani haya, hizi mifungo hizi ni hatari sana.
Yes.
Hizo sheria utakuwa Nairobi ndio, lakini unapata kwamba sheria inafanya kazi, itafanya kazi vizuri sana kwa maana mahali kuna address, address.
Yes. Yes.
Unaona sasa address, mahali kuna address ni mahali ulizaliwa. Ni mahali ulizaliwa.
Yes.
Unaona address, mababu wanakujua vizuri, wanashika address yako vizuri, wana address yako vizuri, wana kila kitu.
Yes.
Unaona sasa.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio unaona kwamba watu wengi wanakosa kuendelea. Unaona mtu anatoka, watu wanatoka hapa wanaenda Ngata, unaona wanaenda Ngata, wanaenda Saudi, lakini wao sana kirudi hapa hawana kitu, hawaendelei.
Yes. Hawana kitu.
Unajua ni kwa nini?
Yes.
Kwa sababu yeye aliona alikosa kufanikiwa hapa Kenya.
Yes.
Unaona, na akaenda huko, lakini hapo hakujua kwamba kumbe kuna, unaona kuna address.
Yes. Yes.
Wanakamata, wanamkamata, wanamfunga, wanasema hata akienda aendelee. Kuna mtu alizunguka katika mboma akasema hii mboma hakuna mtu ataendelea.
Yes.
Kuna mtu nini, unapata kwa watu walilete kwa unaleta munganga hapo, munganga anakuambia unajua, na manabii wa uongo, unajua analetanga kwa mboma, wanasema unajua tunaona mapepo hapa, wanachukua ufangio, wanapangia.
Yes. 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 Hapo ni kweli.
Kumbe wewe hujui wanapangia baraka. Kutoka wapangie siku walipangia ndoa, wakapangia kazi, wakapangia nini.
Yes.
Lazima ujue, si kila mtu anapangia. Anakuambia unajua tunapangia, tunaona mapepo hapa, tunapangia, tunapangia.
Ni kweli.
Kumbe kutoka wapangie kwenu, mliendelea.
Asante Apostle.
Kwa hivyo
Tukiwa kwa hiyo katika hiyo sheria bado. Kweli kabisa, Mungu akubariki sana, maana hiyo ni neno la wakati umelileta na boma nyingi watasaidika, especially kama kwa wale imetoka Saidi Makindu.
Yes. Yes. Yes.
Ninajua kijiji fulani ambao sitakitamka, maana kinajijua na wanajijua, na ole wao, lakini ningelisema wasiitwe ole wao, ni afadhali wakajua, maana siku ya leo ni sasa, kwa sababu boma, maandiko vile inasema kwamba kuna nguvu ndani ya kinywa.
Yes. Yes. Yes.
Neno likitoka kwa kinywa lina nguvu.
Yes. Yes.
Basi ni maandiko hiyo. Nafikiri pia Proverbs inasema hivyo, na kuna Mhubiri pia anaongea hivyo.
Eh. Eh.
Na hata Amos anasema wawili wawili wasienda pamoja wasipo kuelewana ama kupatana.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Kabisa unaona boma, katika boma kuna watu watatu, sita, nane wamesoma.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Yes.
Hakuna yule mtoto hana degree.
Mm.
Na wameajiriwa katika kazi tofauti tofauti serikali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo boma haikai kama iko na mtu amesoma.
Yes. Mm.
Baada ya kusoma na kupata barua zao, wamerushiwa roho.
Eh. Mm. Eh.
Wengine tuseme kwa mfano malaya, prostitute spirit, wengine polygamy, wengine wamerushiwa hata kuchakaa, na hata hawapendani,
Eh. Mm. Eh. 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 Eh.
Yes.
hata wamerushwa kwa boma zao hawakai, na hata ukiwaangalia hawakai kama wasomi, maana wamevurushwa kila mahali, maana kuna sheria ziliwaikamata zikawaingia
Eh. Mm. Eh. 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 Eh.
Yes.
Mm.
zikawanasa.
Eh.
Mtazamaji unaponisikia, kuna ukombozi.
Eh. Eh.
Yes.
Hiyo sheria inaweza ikavunjwa na mtumishi wa Bwana.
Yes.
Mm.
Kwa hivyo hata ukiangalia, lakini hawawezi enda mahali wanasaidika,
Mm. Mm.
Yes.
maana wamefungwa na kanisa yao.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mtazamaji, unaweza toka level ya kanisa yako na usaidiki.
Eh. Eh.
Kanisa inayokusaidia ni mahali kuna neno la ukombozi, ufunguliwe kutoka kwa sheria.
Eh. Eh.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtazamaji, unavyosikia haya ni kweli.
Eh. Mm.
Wakaenda wakalete watu tofauti tofauti, wakanyang'anywa 20,000, 40,000, na badala ile boma ipate ukombozi, ndiyo shida imeongezeka.
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh.
Mtazamaji, unavyonisikia mahali ulipo, kuna wale watu wamepewa vipawa tofauti tofauti.
Mm. Mm.
It doesn't matter kanisa yako ni kubwa namna gani, ama iko na watu ma millions.
Eh. Eh.
Mungu hatembei na wingi wa watu, anatembea na wingi wa rehema zake kwa watumishi wa Bwana.
Eh. Unajua nikitia hayo maneno nguvu hapo, nayo kuna shida ingine imetokelezea.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu kuna watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu na ni wachawi na ni waganga.
Ukweli.
Yes.
Unasikia ati mtu alipelekwa kwa boma, alipelekwa usiku.
Yes.
Yaani hiyo maombi inaombangwa usiku. Unasikia mtu anasema nataka nilete mtu kwa boma, alafu analetwa usiku.
Mganga huyu.
Usiku, usiku.
Huyu mtu analetwa usiku. Unaona vitu vya namna hiyo.
Yes.
Yes.
Alafu ile vitu anafanya ni sarakasi, ni vitu ambavyo havieleweki.
Yes.
Yes.
Hiyo pia umesema kwamba kuna sheria zingine zinawekwa kwa sheria za kimapepo ambazo na zinafanya kazi,
Yes.
Yes.
zinawekwa kwa kanisa. Unasikia mtu anaambiwa kwamba ukitoka kwa hii madhabahu utagongwa na gari, utakufa.
Yes.
Elewa, huyu si mtumishi, huyu ni mchawi.
Yeah.
Mcha.
Yes.
Kwa sababu kama anasema, unaona uko free. Wewe ukisikia tu kanisa ubarikiwi. Unajua mimi hata mimi kwangu wanawaambianga.
Yes.
Nawaambia ukisikia hapa ubarikiwi, uko na ruhusa tuende mahali pengi.
Yes.
Uende mahali pengine kama ubariki.
Pengine
Lakini ukitoka kwa kanisa utagongwa na nini, utagongwa na gari ya moshi,
na gari.
Yes.
utakanyangwa, unaona utachomeka, mambo yako itaharibika.
Yes. Yes.
Unajua sasa sasa elewa kama uko katika madhabahu ya namna hiyo, hiyo madhabahu, huyo si mtumishi uko naye, uko na mchawi.
Ni ukweli wako. Yes. Yes.
Ni ukweli.
Huyo ni mchawi. Unaona sasa?
Na apostle.
Na sasa ndio nasema ya kwamba yes, nataka kumalizia. Nasema kwamba ni vizuri sana uweze kuelewa hayo mambo. Hii ni tunazungumzia kuhusu demonic laws, ni sheria ambazo si sheria ambazo za baraka.
Yes.
Ni sheria ambazo hazileti baraka. Ni sheria ambazo zinawekwa na ufalme wa giza, na wewe unapata kwamba ni za kuzuilia baraka.
Yes.
Yes.
Unaona sasa, ni kuzuilia baraka, ni kuzuilia usiendelee katika maisha yako.
Yes.
Unaona sasa, nilisema kwamba unahitaji mtumishi wa Mungu, unahitaji mtu akona mafuta ili aweze kukukomboa kutoka na hizi sheria, kwa maana walioweka ni mababu, sheria zinawekangwa na watu ambao wako na authority.
Yes.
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 Unaona, mtu anaweka sheria, ni sheria lazima awe above you.
Yes.
Above you. Kwa hiyo walioweka ni mababu, ni watu wa familia, ni mtu wa familia.
Yes.
Unaona sasa, unaona katika ile boma waliweka akasema kwamba hapa hapata inuka mtu.
Yes.
Yes.
Kuna boma unapata kwamba kwa maana kuna sheria za miungu. Hata hapo hata mtumishi wa Mungu hapo hawezi endelea.
Yes.
Ukiweka kanisa haiwezi endelea.
Yes. Kweli.
Ile madhabahu inainuka, inapinga kanisa, inapinga.
Yes. Yes.
Unapata huyu ni mtumishi, ni mchungaji, unajaa madeni, unakaa maisha ya aibu.
Yes.
Unaona ile maroho inainuka to discourage you,
Yes.
Yes.
kukuvunja moyo. Na unapata kwa ule mtumishi anafika mahali anasema, unaona kwamba mtu anaombea watu, kama ni mchungaji anaombea watu, lakini akiombea watu ile maisha anakaa ni maisha ya madeni, ni maisha ya kuhangaika.
Yes.
Unaona, niliona ndugu mwingine akaniambia mimi nilikuwa na kanisa lakini mimi niliona nilikuwa naombea watu hata wanaenda ng'ambo, lakini wale watu hawaleti sadaka.
Yes.
Unaona sasa hawasimami na mimi, Wanatoroka. Unaona, nikamwambia shida si wale watu ulikuwa unaombea. Kwenu ni sheria iko, kuna sheria, kuna madhabahu ambayo ikuvunjwa kwa familia yenu.
Yes.
Unaona sasa, na nilipomuombea akakombolewa, sasa anaendelea vizuri.
Yes.
Unaona sasa, na huduma iko na stability, anasimama, anaendelea vizuri.
Yes. Yes.
Wakati mwingine tunalaumu watu, but unapata kwamba ule mchungaji analaumu watu, shida sio nini, kuna madhabahu ya mababu, kuna sheria iliyowekwa ya miungu.
Yes.
Ukiinuka uanze kuabudu Mungu wa ukweli, ile nini inainuka.
Yes.
Yale madhabahu lazima ifunjwe, zile sheria lazima zifunjwe.
Oh yes.
Yes.
Zifunjwe, zifunjwe.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu ako na roho ukweli.
Amen.
Unaona sasa, ana roho kweli na pia ana ujuzi
Amen. Yes.
Yes.
wa kuvunja hii sheria, ana ujuzi, kwa maana sheria hizi zingine nimekuambia ni madhabahu.
Oh yes.
Yes.
Unaona sasa, kwa hiyo karibu sana.
Asante. Kwa hiyo mtazamaji, unavyosikia, usije ukaumia wala watoto wako wakaumia mahala pale, ukizingatia zile sheria za zamani.
Yes.
Wakati ulikuwa unaongea mambo fulani, ulikuwa kwa altar fulani, na sasa kumbe vile uliongea ukaweza kuinua watoto wako kwa watu hawa wamesoma, wako na degree, si vibaya, ni vizuri sana, maana hiyo ni shangwe.
Yes.
Lakini wakati ulikuwa unaongea hapa na pale, ukidhani ya kwamba ni mshangao na kushangilia, kuna roho ilisikia ikajua hiyo sheria vile itakuwekea, hautaweza kujinasua.
Yes.
Yes.
Na kumbe nikaona watumishi wa Bwana, nikaona katika wale watoto, mtoto mmoja akajitoa akasema, nataka kuabudu mahala fulani, maana nasikia hapo ndio panaweza lete ukombozi kwetu. Lakini naye mama na mzee wakasimama wakamwambia, hapana, haiwezekani, hiyo ni level ya chini, maana ile kanisa yule brother alikuwa anaenda ni ndogo, lakini Mungu anatembea mahala pale.
Yes. Yes.
Wale wakamwambia hapana, haiwezekani, ile naenda ni kanisa kubwa, kanisa iliyo na magari, watu matajiri.
Yes.
Sasa itakuwa ni aibu gani? Ni level utaiweka chini hapa kwangu, sitaki aibu.
Yes.
Ikabidi yule mtoto ananuna kwa moyo wake, ikabidi akae chini kiwango aache kanisa.
Yes.
Yes.
Hata aliamua ni afadhali hata kubackslide, maana anajua maandiko yanasema kwamba ukijua ule ukweli, ukweli utakuseti free.
Yes.
Kumbe wazazi tunaweza kuwa sisi saa zingine ndio machuto kwa wale watoto wetu, tunawazuia wasiingie katika destiny yao, maana tunaweka zile nini sheria.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe aliwawekelea sheria akawaambia, hapataabudiwa mahala pengine isipokuwa mahali ninaendanga. Na tangia hapo ikaanza kuwa ni shida. Mtoto wa kwanza kupotea, wa pili ni ulevi, yule mwingine prostitute, wanaendelea wakididimia. Kumbe tunaweza kuwa saa zingine shida si watoto, ni wazazi juu ya sheria. Kwa hiyo mtazamaji, unavyonisikia mahali ulipo, hivyo unasikia mtumishi wa Bwana hakika amepewa mamlaka. Hii ni neema, na Mungu anaita watu na anawapatia neema tofauti. Alipewa ya ukombozi. Kwa hivyo ukitembea Nairobi ukiwa saidi hizi kule Reuben, unaweza ukatembea mahala pale, tuna mtumishi wa Mungu ako pale, ile Apostolic Glory Church iko pale. Ukiwa upande wa Kayole, tembea mahali hapa.
Yes.
Apostle Bishop wetu ako hapa.
Yes.
Ukiwa upande wa Emali, kutembea Masimba, Kiboko, Ikoyo, Kambo Machinery, tembeeni mahala pale, hata utanikuta mahala pale.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo ulisikia majina ni Apostle Bernard Kilili Muthama.
Yes.
Namba langu unaweza ukauliza, yawapo utaweza kupatiwa ni Apostle, ni 0717 416 101.
Yes.
0717 416 101.
Yes.
Ukija huduma ni mmoja, ndio huu tu, na tutatoka katika mpangilio wa sheria. Tunafuata huduma moja, maana Mungu aliita mtumishi wake akampatia yale maono, na tuliyofuata basi tukawa kitu kimoja.
Yes.
Karibu sana. Usikubali watoto waumie, usikubali wajinyonge, wala wakunywe wajitie kitanzi, ama wakunywe dawa.
Yes. Yes.
Kuna dawa naye ni Yesu, na mtumishi wa Bwana ana uzoefu na Bwana amemuita kwa hii.
Amen.
Kwa hivyo karibu sana.
Amen.
Tusifuate kanisa tu, tufuate mahali kuna maono,
Amen.
Yes.
na Bwana atakubariki.
Yes.
Karibu sana.
Amen.
Yes.
Barikiwa sana.
Yes.
Asante sana Apostle.
Yes.
Yes, Makindu, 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 utapata mtume huko na mtaweza kubarikiwa pande za Makindu, sawa.
Kijiji cha Mukunde.
Yes.
Okay, nashukuru. Thank you Judy. Judy anasema unatupata vizuri. Mungu akubariki sana. Ako connected. Joan anasema kwamba ako pamoja nasi, anatupata vizuri. Yes, kuna message nyingine hapa ya anaitwa Karo Karoni pia anasema anatupata vizuri. Jenny ba Mungu akubariki sana. Andasa anakupata. Andasa kutoka Kitui anatupata vizuri all the way from Kitui.
Mungu akubariki sana. Tuna Kasioka anasema kwamba ninawafuata kabisa kabisa. Yes, Viki anasema anatupata, anasema anabarikiwa. Tuna Blessed pia anasema anatupata. Yes, haya kuna Winifred Wango Winner. Yes, anasema kwamba this is encouraging. God bless you Winifred Wango Winner. Yes, Mungu akubariki. Pastor Julius, this is so powerful. God bless you. Thank you. Mungu awabariki sana. Anasema pia God bless you man of God. Yes, na tunazidi kubarikiwa tukiwa katika studio ya Jirani Mwema TV.
Amen. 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 Welcome.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nasema kwamba wacha usiteseke zaidi, kataa kuteseka zaidi. Nasema kwamba stop suffering, kwa maana ukombozi wako uko karibu sana. Uko karibu sana na utaweza kufunguliwa. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Nataka kwamba tuweze kufika hapo siku ya leo na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo unaweza ukatuma message fupi hapo kupitia namba unaona hapo 0742 257 250. Pia ndio pia namba ya kutoa sacrifice ama kutoa offering. Hiyo ndio pia ile namba ambayo tunatumia. Kwa hiyo nasema kwamba nataka tuombe pamoja siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awabariki. Lakini bado sijasema kwamba bado kuna usiondoke kwa TV. Hii TV iko na mafundisho mazuri, utakuletea mafundisho, utakuletea mambo tofauti tofauti, na utazidi kubarikiwa pale mtazamaji.
Yes. Yes.
God bless you, God bless you, God bless you. Jirani Mwema TV ni daraja ya ukombozi na pia ni TV ya watu wote, haina ubaguzi, ni ya watu wote, ni ya watu wote, watu wote, dini zote hapa mumekaribishwa, umekaribishwa kwa maana Yesu alikuja kwa ajili sisi sote tuweze kupata ukombozi, tuweze kufunguliwa na tukaweza kujua
Wow. Wow.
Kabla ya mtumishi unaomba, hujaomba, wacha niwaambie jambo moja.
ukweli. Amen. Yes. Yes.
Jirani Mwema TV ni TV ambayo inakuza pia vipawa. Labda uko mahali wewe ni mwimbaji, kuna nyimbo zako umeimba na hizo nyimbo hazijaweza kusikika, umepeleka kwa mastudio, hazijaimbishwa. So unasema kwani shida ni nini? Hizo nyimbo pia unakubaliwa ulete hizo nyimbo zako, tutazicheza mahali hapa na pia tutakuza vipawa. Utakuja mahali hapa pia na wewe pia ujieleze, tujue kipawa chako pia mtumishi wa Mungu aombe na kikuzwe, nyimbo zako ulete, tunazikubali, zitachezwa hapa.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Jirani Mwema TV, hatuna ubaguzi, hatuna ubaguzi kabisa. Ni daraja ya ukombozi na hatuna ubaguzi kabisa.
Pia watu wa Makindu mahali muko ni waimbaji wengi wako na vipawa, na wakaribisha katika kipindi hiki cha Jirani Mwema TV.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unganika naye na utaweza kupokelewa vizuri.
Amen. Amen.
Hatuna ubaguzi wowote ule.
Amen.
Lete vipawa zote mahali hapa.
Amen.
Utapokelewa na mtumishi wa Bwana na utaenjoy vile jinsi unavyotuona.
Amen. Amen.
Ni mtumishi wa Mungu ambao moyo wake umeumba ukipenda Bwana.
Amen. Amen.
Unapenda watu wa Mungu.
Amen.
Sio wale watumishi wa kusababisha vipawa za watu sididimie, bali anaguza vipawa, watu wanainuka.
Amen. Amen. Amen.
Nimeona watu wengi na utaweza kuwaona katika runinga wakiendelea kila wakati.
Amen. Amen.
Jana nilipotoka kwa studio, watu wengi walishangilia sana na wakaniuliza huyu mtumishi wa Mungu ako wapi?
Amen. Amen. Amen.
Leo ametujoin na kuna wengi wanapiga simu mbali na mbali.
Amen. Amen.
Njoo unganika na wao.
Amen.
Yeye hana ubaguzi wowote, hata kuuliza wewe ni kabila gani, hata Wakamba.
Amen. Amen. Amen.
Ndio mwe Akamba au beba la mwafika.
Amen.
Unganika ina kipindi kiki. Ni kipindi kitena nthoni, ni kipindi kitena kiweu.
Amen. Amen. Amen.
Thukumi wa Ngai etiali kwika maundu manene na ona mwipau ngukuni ukai andu mwingaliko cionthe ukai tiasia kia side imwe.
Amen. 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 Amen.
Karibuni sana, mtatuona kila mahali na Bwana atatubariki.
Amen. Amen.
Etela ima kanisa maingi side hizo ila Mombasa na Ngai ethikwe kanisa.
Amen. Amen.
Wow, God bless.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana Wakamba wako ndani. Wacha tuombe, inua mikono yako juu. Unaweza ukanguza TV yako unapokuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mafundisho ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji, ninanena baraka, ninanena ushindi. Naomba Mungu kamfungue macho zaidi ya kiroho kuelewa na kuona mambo haya ambayo tunafundisha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante, unatangaza baraka, natangaza baraka kutoka madhabahu haya. Bwana, natangaza baraka pamoja na watumishi wako. Tumebariki watazamaji, tumewabariki, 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 tumewabariki kwa Jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen.